Huo umetangazwa jijini Dar es Salaam na Mkurugenzi Mkuu wa TMA Dr. Agnes Kijazi, ambapo amesema mvua hizo zinatarajiwa kunyesha katika wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Novemba 2019 na kumalizika wiki ya mwisho ya mwezi wa 4 na wiki ya mwanzo ya mwezi wa 5 2020.
Tukianza na maeneo ya kati kwa maana ya mikoa ya Singida pamoja na Dodoma. Mvua katika maeneo haya zinatarajiwa kuanza wiki ya kwanza na wiki ya pili ya mwezi Novemba. Na mvua hizi zinatarajiwa kuwa ni za juu ya wastani hadi wastani. Mvua zitaendelea kunyesha katika kipindi cha msimu na zinatarajiwa kuisha kati ya wiki ya pili na wiki ya tatu ya mwezi Aprili mwaka 2020.
Kulingana na taarifa iliyotolewa na mamlaka hiyo, sehemu kubwa ya maeneo yanayopata mvua mara moja kwa mwaka nchini yanatarajiwa kuwa na mvua za juu ya wastani na wastani, huku mikoa ya Kigoma, Katavi na Rukwa ikitarajiwa kuwa na mvua za wastani hadi juu ya wastani.
Hivyo basi, kipindi cha msimu wa kwanza tunatarajia kuwa kuna uwezekano, inatarajiwa hali ya unyevunyevu itaongezeka zaidi, ikimaanisha kwamba unyevunyevu mwingi utavutwa kutoka misitu ya Kongo ukilinganisha na kipindi cha pili cha msimu, yaani mwezi Februari hadi Aprili mwaka 2020.
Aidha, Dr. Kijazi amezishauri mamlaka zinazotumia taarifa ya hali ya hewa zikiwemo sekta ya kilimo, mifugo, maji na afya kuendelea kufuatilia na kutumia ushauri wa kitaalamu katika shughuli zao za kila siku.
Lakini pia kulingana na mvua hizi ambazo zitakuwa ni nyingi, magonjwa ya wanyama na uharibifu wa miundombinu ya kilimo vinaweza vikajitokeza. Lakini malisho na upatikanaji wa maji kwa ajili ya mifugo na wanyamapori vinatarajiwa pia kuwa vya kuridhisha katika maeneo mengi ya nchi. Hivyo wakulima wanashauriwa kuandaa mashamba na pembejeo mapema, na teknolojia ya uvunaji maji ya mvua iimarishwe ili kuhifadhi maji kwa mahitaji ya baadaye.
Amina Juma, ZBC, Dar es Salaam.